Sijui nyi wenzangu huko, lakini mimi binafsi nikiachwa tu napenda mtu mwingine. Huo mtindo wa kusema sijui kupumzisha moyo sinaga. Mtindo ni mmoja, kata mti panda mti, ni mwendo wa kufosi mambo basi, period. Kitebo. Eti niachike afu nitulie tu hivi hivi nikichacha je? Tena bora hata nyi wenzangu huko miti yenu huwa mnaikata wenyewe. Mi miti yangu mingi huwa inaanguka yenyewe. Alafu mtindo sio huo mmoja eti unakata mti unapanda mti. Mi huku huwa nakata mti napanda miti hata minne mitano. Unapanda mti mmoja usipoota je? Usipoota unafanyeje? Anashuka abiria anapanda abiria. Hii ni Uber, hii ni Uber. So you drop someone is requesting. So if you go, go. Don't turn back again. Kwa kweli. Ni umaskini tu ndo unakufanya kila mtu ukikutana naye njiani unamuita mkuu, mkuu. Mkuu wa shule gani tena? Kila mtu ukikutana naye njiani kiongozi, kiongozi. Ha, kiongozi wa nchi gani tena? Tafuta hela mpuuzi wewe. Watu wana majina yao ya halisi ya kwenye vitambulisho. Don't call them mkuu, head teacher who where. Yaani ndugu zanguni, hizi ni siku za mwisho. Yaani sijui dunia inakoelekea ni wapi. Tumefika ukingoni ndugu zanguni. Yaani sijui dunia inakotupeleka. Wanaume siku hizi wamekuwa na ujasiri sijapata kuona. Kuna balaa jingine limetokea chini ya jua hili. Acha kabisa. Mwanaume unapata wapi ujasiri wa kuvaa pensi kweli? A short kaptula. Mwanaume unashuka kwenye IST umevaa pensi short kaptula na unajijua kabisa una mapaja, una makalio makubwa na umevaa pensi. What is the target? Kila mtu ukivaa nguo unakuwa na target fulani. Sasa umevaa pensi mwanaume, so target yako hasa ni nini? Yaani ni huzuni kwa kweli. Mwanaume amevaa zake pensi na sendozi, hafu anatembea barabarani humo ana amani kabisa. Sema basi tu kuna muda si wenyewe huwa tunakuwa ving'ang'anizi. Lakini kuna muda fulani Mungu huwa anawaondoa watu fulani kwenye maisha yetu. Tena muda fulani ni watu ambao tunawapenda sana, wale close friend, wale close ndugu. Kuna muda anawaondoa wale watu ni kwa sababu anataka atuletee krimu mpya. Sasa wewe inakuwa ni shida. Mungu anataka akuletee new friends, akuletee ndugu wapya, mafanikio mapya, idea mpya, mawazo mapya, kwa sababu hao wapo muda wao sasa unakuwa umeshaisha, anaku-update. So wakati fulani usimng'ang'anie mtu, mwache aende. Yaani nikikumbuka mimi marafiki zangu wa zamani ni old friend kweli kweli. Yaani ni watu wa kizamani, mambo yao yalikuwa ni ya kizamani, lakini saizi nimepata wapya na mambo yangu na mapya zaidi. Tena kuna muda fulani Mungu huwa anawaondoa watu fulani kwenye maisha yetu. Tena kuna muda fulani kabisa anaruhusu waondoa kukata wewe. Ni kwa sababu kuna muda fulani amesikia mazungumzo ambayo wewe hata hujasikia. Muda fulani ni kwa sababu wameshaviona vitu ambavyo wewe hata haujaviona bado. So using'ang'ane na mtu, usiforce mambo. Hey. Na leo hii imetimia tayari miaka 3160 tokea Delila afanye shambulio la kumsaliti na kumuua ndugu yetu Samsoni. Na tunasema kwamba rest in peace Samson, we love you Mwamba. Mwamba ulituwakilisha vizuri kabisa. Sasa kwa taarifa nzuri na habari mbalimbali kama hizi, endelea kusikiliza Samson TV.
I saw people talking. Nimeona watu wanaongea ongea like, oh, umenenepa, umeongezeka, umekuwa na mwili mkubwa. So nani alikwambia siutaki unene? Nani amekwambia nataka kuwa mwembamba? Mi nataka unene bwana. Yaani kuna mwili fulani hivi na utafuta. Nataka niwe kama kisimtengi hivi. So msiingilie maisha ya watu. Mi napendelea unene. Bae niliyempata anataka niwe mnene. Kibonge. So don't jump in other people's topic. Hii ndio relationship yetu, tutatakana na mtu mnene.
Haya sasa, tupe mrejesho wewe uliyekuwa unazunguka mitaani huko kote kusema watu vibaya.
Umeingiza shilingi ngapi? Kama sio kujipa kazi ambayo haina mshahara, kazi ambayo hutachukua tuzo ya mfanyakazi bora. You just go on meandering talking about others people things. Huyo naye sura hana, hajui kuvaa, malaya. Ukizungumza hivyo unaingiza shilingi ngapi? Kuna malipo unalipwa. Kama mi mwenyewe malaya mwenyewe silipwi chochote.